Mawimbi ya Wanakenya Kwanza leo imevuma kaunti tatu: Pwani, Uasin Gishu na Bungoma.
Abandu ba Malava mirembe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto aliyezuru kaunti ya Mombasa, alitoa hakikisho kuwa atafufua bandari ya Pwani. Viongozi hapa wakimlaumu gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa kile wanasema walichangia ukosefu wa kazi kwa wakazi wa Mombasa.
Huyu Amason Kingi hana chochote cha kupeleka kwa dry cleaners. Wewe umezoea utapeli ya kukoroga watu, unachukua pesa ati unaosha watu ambao wameiba kutoka wananchi. We don't need a dry cleaners for us.
Yaani wamekaa hivi wakaona watuletee huyu jamaa akuwe waziri, na tayari ameramba kila kitu hapa. Si akipewa hiyo ataturamba sisi wote.
Sio kila wakati tunalia kama huku tulichagua pilipili ama kitunguu. Kama ni kuchoka, ni tarehe 9 mwezi wa 8 tupige watu red card, tuwapeleke wapi? No.
Kwingineko katika kaunti ya Uasin Gishu, mgombea mwenza wa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliwahakikishia wakazi wa Uasin Gishu kuwa wanajizatiti kuboresha uchumi wa Kenya pasi na kile anasema ni uvumi ambao unaosambazwa na wanaazimio.
Because Uhuru amewachana na hii project, wamekwama. Sasa kazi yao ni kufuatana na sisi tu. Saa ile sisi tunapanga uchumi, kazi yao ni propaganda. Ningetaka kumwambia kina Kibicho, please, these bloggers will not give you votes. Votes iko kwa raia.
Tuko na kazi kubwa ya kufanya. Nataka niwaombe watu wa Uasin Gishu, tunataka nyinyi kama county yenye inatoa the captain of Kenya Kwanza, mubebe kila mmoja, kama vile Kabogo angesema, tujibebe wote bila kujali rangi, bila kujali dini, bila kujali kabila, ikuwe Uasin Gishu, ikuwe 99.9% for William Ruto.
Hatimaye katika kaunti ya Bungoma, wana Kenya Kwanza wakiongozwa na Musalia Mudavadi wameendelea kuwarai wakazi wa maeneo yale kuzungumza kwa sauti moja pasi na mgawanyiko. Hapa wakimsuta Raila Odinga kwa kile wanasema amekuwa mbinafsi kuwa wanamagharibi hawajafaidika walipoanza kumuunga mkono.
Sisi tumeongeza, tumesema kwamba tunataka tufufue viwanda. Kwa mkataba tunasema tutatenga pesa ya Nzoia, tutatenga pesa ya Mumias, tutatenga pesa kuhakikisha kwamba kuna agro processing nyingine iongezeke katika counties za Western Kenya. Sisi huo mkataba tumeweka sahihi. Mimi nataka watu wa kuzimia wakija hapa muwaulize tu swali moja, wapi agreement yenu?
Hata Musalia asipopata chochote, hata Weta asipopata chochote, na wewe upate, wewe upate, wewe upate, sisi tutasema haleluya.
Zablon Macharia, Undugu TV.